Haya, karibuni tena. Leo nimekuja na majibu yenu. Nimekuja na majibu yenu. Na kama wewe ulichagua katika, unajua raha ya huu mchezo bwana, uangalie kwa haraka haraka umeona nini. Hapa ndio itaenda vizuri na itaenda vizuri kabisa na wewe, yani jinsi ambayo kisaikolojia tunavyoenda, yani nakuwa na kusoma kutokana na nini? Kutokana na jinsi kitu ulichokichagua kwa haraka haraka, yani usifikirie. Haya, sasa nakuja na majibu yako. Tulisema kwamba katika picha hizi mbili zipo picha mbili katika hii picha moja. Wewe umeona mnyama gani kwa haraka haraka? Utakayemchagua ndio kwa leo atakayekueleza una nguvu gani ambayo wewe mwenyewe hujui kama unayo, ila uko hivyo. Na ushauri gani wa kufanya. Haya, tuanze kwa nini? Tuanze kwa aliyeona kwamba hii picha ina, kwa mara ya kwanza tu umeangalia haraka haraka ukaona simba. Haya, wewe ambaye umeona hii picha ya simba, wewe unajitegemea. Yaani wewe kujitegemea ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Yaani unapenda kujitegemea na una ujasiri wa kusimamia hata kama, yani kujisimamia hata kama kila mtu amekuacha, wewe una ujasiri wa kusimamia na kujisimamia wewe mwenyewe kwa kitu chochote ambacho unakihitaji. Ujasiri huu hukufanya kuachieve vitu vingi sana hata ambavyo wengine wameshindwa. Yani ina maana una ujasiri wa kuthubutu vitu ambavyo wengine wanakuwa na hofu navyo. Na mara nyingi ujasiri wako huu upelekea watu wasikuelewe, yani watu wanakuchukulia kama una kiburi, maskini jeuri, unajiamini sana, ndivyo watu ambavyo wanakuchukulia, unaona. Na yani wanakuchukulia kwamba ni mtu ambaye hupendi kujishusha, ukisema unataka kitu fulani lazima ufight na ukipate. Pia kelele na mitazamo yao huwa haikuumizi wewe kichwa, yani huwa hauji, yani huwa haikusumbui. Yani in short ni kwamba unajitambua wewe ni nani. Unafurahia kuwa mwamuzi na kiongozi wa mambo yako, yani njia zako mwenyewe, yani unafurahia uhuru wako na kujitambua. Na mara nyingi unajua kuwa watu wanakunyanyasa pindi wanapopata nafasi, kwa kuwa wengi hawawezi kukufikia na wengi hutumia kila njia kukuvunja uimara wako na kukuonyesha unachokifanya kistahili, usingestahili kufanya. Unaona, ili hii yote ni kukupiga vita tu ili usiendelee, kwa sababu wanajua una nguvu ndani yako ambayo wao hawawezi kuifikia. Kwa hiyo ushauri ni kwamba hao wapuuze. Wapuuze kabisa. Wanatamani kuwa kama wewe na hawawezi, na tena walishajaribu na hawawezi. Jikubali na furahia uhuru wako kuliko kujaribu kuwafurahisha wengine wasio na shukrani. Hii pia hata mimi mwenyewe nimeangalia kwa haraka haraka nikajisoma. Unaona, kwa hiyo huo ndio ushauri kwamba usikate tamaa. Unajua unapokuwa unavunjwa moyo, kuna namna fulani kwenye moyo wako unasikia kabisa kwamba unavunjika, sasa hivi sifanyi tena. Nikwambie tu hiyo yote ni njia ya kukuvunja kwa sababu hawakufikii. Jipe moyo, endelea, yani the way you are hutakiwi kuchange. Wewe ndio uasili wako, yani wewe ndio, yani ndio asili yako, ndio hiyo asili ambayo huijui. Hiyo ndio asili yako, na uishike na uikakamae kabisa kwa nayo. Haya, kwa mtu ambaye ameona chui, kama wewe umeona chui katika hao wanyama wawili, wa kwanza umemuona nani? Umemuona chui. Wewe ni mtu ambaye mara nyingi watu wanakuona kama mkorofi, usiye na shukrani, mchochezi, yani mjuaji, mtu anaishi na wewe sio wote wanakuelewa, wengi hukuchukulia kama unadharau na mjuaji sana. Ukweli ni kwamba wewe ni mtu mzuri na uliyepita mengi, hivyo huna muda wa drama za watu. Siku zote unapenda kuongea direct, Unachokiona sio sahihi hata kama kinaumiza. Yaani wewe ni mtu ambaye uko wazi sana, ndio maana watu wanakuchukia. Yaani upendo unafiki unafiki, ndio maana watu wanakuchukia. Unapenda kusaidia watu, lakini kwa kuwa hawana hekima, msaada wako hugeuka kuwa ubaya. Yaani hugeuka kuwa ubaya, wanakuona. Yaani unamsaidia, yaani wewe ni mtu ambaye unajitoa kwa mtu, at the end mabaya yote yanakugeukia wewe, watakusema vibaya wewe, hivyo yani. Umeshakata tamaa kwa sababu ya vile unajikuta paka wewe mwenyewe ujielewi kwamba wewe kwa nini kile unachofanya at the end unageuka mbaya. Unaweza ukamchukua mtu labda ukamsaidia, mwisho wa siku hata kama mmekwaruzana, basi ubaya ambayo mmekwaruzana ule pale utafunika mazuri yote ambayo umeyafanya. Kwa hiyo utatangazwa wewe ni mbaya na nini na nini na nini na nini. Unaona? Kwa hiyo nikushauri tu wewe usikate tamaa. Yaani wewe ulivyo ni mtu mwema sana. Wewe ni mtu mwema sana. Hao ulionao ni watu ambao hawana shukrani na hawakustahili wewe. Yani they not deserve you. Unaona? Na wala hawastahili wema wako. Wewe fanya mambo yako, utakutana na watu sahihi. Sasa hivi hapa watu wote ambao wanakufanya ujisikie hivyo, we at the end unakuwa wema wako unaonekana ubaya, ni hao watu ambao wanakuzunguka, ni marafiki zako wa karibu, ni ndugu zako. Unaona, watu wote ambao wanakuzunguka ndio mambo yanayokutokea ni haya. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba step out, uko nje ya dunia utakutana na watu wengi, watu wengine, watu baki ambao wata appreciate the way you are, yani watakuchukulia kama ulivyo, na yani watakutambulisha wewe ni nani, yani wewe, yani the way you, yani sijui hata nikwambie nini, the way unavyochukua unawasaidia watu na unavyokuwa muwazi, kuna watu ambao wanahitaji mtu wa namna hiyo, ila sio watu wanaokuzunguka. Wanaokuzunguka hawakustahili wewe. Kwa hiyo lengo lao ni kukukatisha tamaa na kukuonyesha kwamba wewe ni mtu mbaya, lakini wewe sio mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri, ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo usikate tamaa, songa mbele. Kwa hiyo kwa leo somo letu limeishia hapo, si sana kwa sababu tuliona ni picha tu ya vitu viwili ambavyo vinakuonyesha wewe ni mtu una nguvu gani ya asili ambayo wewe mwenyewe hujijui. Sometimes unaichukulia kama vile labda mimi ndio bahati mbaya, mimi ndio labda nina mkosi. Hapana, wewe hiyo ndio nguvu yako ulionayo. Kwa hiyo ukiitumia sahihi utasonga mbele. Haya, asanteni jamani kwa more video kama hizi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele kama wewe ni mgeni. Karibu sana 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 sana. Haya, kwa elini.